Ndo akaniletea. Nataka nikwambie, Christmas ya mwaka ule nilitokelezea, ndo nikaanza kupita mitaani nawaambia, na mimi awamu hii nimevaa kiatu. Nataka nikwambie, kuvaa suruali moja, kula ugali wa miogo, yalikuwa ndo maisha yetu. Mungu ametuokota pasipo kumpa chochote. Mungu amebadilisha majina yetu pasipo kumpa chochote. Mungu amenifanya niko hapa pasipo kumpa chochote. Yule ambaye sikumpa chochote ndiye ambaye namhubiri jioni ya leo. Atabadilisha maisha yako pasipo kumpa chochote. Wale wanaokwambia, unajua wale wanaotaka mafungu ya kumi makubwa wanataka kukupa ukatibu tu na uzee wa kanisa, kwa sababu sasa hivi kwenye makanisa yetu kama una hela wewe ni shemasi, ujue umewashikia wenzio. Kama una hela ni mzee wa kanisa, umewashikia wenzio. Akija mwenye hela tu uchaguzi, akija mwenye hela uchaguzi. Jamani, mashemasi wamekaa sana, tuchague wengine, kwa sababu sasa hivi bila hela kupona huponi, mchumba hupati, baraka hupati. Sasa mimi nataka nikwambie hivi, mchumba, pesa, utajiri utakaopata kwa sababu ya kutoa pesa havitadumu, vitakutokea puani. Vya Mungu kabisa hataki utoe akupe kwa sababu umetoa pesa. Mungu kabisa anakupa kwa sababu umenyenyekeza.